Eti wewe una biashara, umeanzisha biashara leo, hauna Madhabahu.
madhabahu.
Alafu kuna mwingine ameanzisha biashara pembeni yako tu, alafu yeye anaenda kwa mganga wa kienyeji, atakutandika. Ana mfumo wa kiroho nyuma yake huyo. Wewe unategemea marketing na branding, unategemea Instagram na booster za kwenye Instagram ya dola 50 kwa mwezi. Mwenzako ameenda kwenye mfumo wa kiroho, ameenda kwenye madhabahu, ameloga kule, kapewa, kaambiwa usifungue duka kabla ya saa 3 asubuhi. Wewe huna mkakati Mungu aliyokuambia. Kwa sababu gani? Huna madhabahu ya kukutania na Mungu. Wewe unaona tu, hapa wanafunguaga saa 3. Sasa mimi nitakuwa nafungua saa 1:30 ili niwawahi. Sasa kafungue saa 1:30. Mwenzako amepewa sharti. Kwa lile anga la mahali pale limesha tune watu, watasubiria mpaka fungue saa 3. Fungua saa 1:30. Kwa nini? Roho ilimwambia, a spirit told him, fungua saa 3. Naambiwa funge saa 10:30. Wewe unasema, mimi nitakaa mpaka saa 12. Kaa. Wakicheki muda wakijua watasema, fulani ameshafunga bwana. Kuna mtu mwingine pale? Hapana, mimi nanuaga pale. Why? Kwa sababu alienda kwenye madhabahu fulani akapewa mazingira, masharti, akapewa strategy na masharti ya kufanya. Wewe nani anakupa masharti?